Mahakama ni chombo pekee chenye mamlaka ya kutafsiri sheria, na kupitia tafsiri hiyo mtu anaweza kusafishwa au kutiwa hatiani kwa jambo aliloshtakiwa nalo. Na iwapo akitiwa hatiani, hapa mambo mawili yanahusika: au alipe faini, au awe huru, ama atupwe jela kwa kipindi ambacho korti itatoa kuwa amejifunza na kuwa raia mwema. Pamoja na heshima ya chombo na kazi zake za kutafsiri sheria, huwezi amini vijana wawili mkoani Njombe wamejitoa ufahamu kwa kiwango kisicho na mfano na hata kuvunja mahakama na kisha kuiba. Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Ikiwa imesalia miezi mitatu tu kuhitimisha mwaka 2020, watu wawili wanashikiliwa na jeshi la polisi kwa tuhuma za kuvunja ofisi ya mahakama ya wilaya ya Njombe na kuiba vitu mbalimbali ikiwemo laptop tatu pamoja na sukari kilo 25. Hapa ndipo utajua maana ya dunia ina mambo. Kamanda wa polisi mkoa wa Njombe Hamisi Isa amethibitisha kutokea kwa tukio hilo, huku akiongeza tayari jeshi la polisi linawashikilia vijana wawili na uchunguzi wa tukio hilo bado unaendelea.
Mkoa wa Njombe tulikuwa tuna matatizo mengine yanayokutana yanayohusiana na uvunjaji. Ingawa tumekuwa tunakamata vitu mara nyingi sana, lakini kumejitokeza tena matukio hayo kwa kufuata zile taasisi za kiserikali. Huwezi ukaamini, na ninaomba uamini, kuna watu wameenda wamevunja mahakama ya wilaya ya Njombe. Hivi ninavyoongea hapa, mahakama hiyo ilivunjwa ikaibiwa vitu mbalimbali, pakiwepo na sukari kilo 25, posi mashine inayotumika na mahakama na laptop 3. Lakini kwa jinsi jeshi la polisi lilivyojipanga, tumeweza kukamata hizi laptop 3 hapa, hizi hapa mbili, moja hii hapa. Hizi zote ni laptop za mahakama, na washtakiwa wawili tumewakamata. Aliyeenda kuvunja mahakamani tumemkamata, na aliyeenda kununua hizo, aliyepelekewa hizi laptop yuko Songea, pia na yeye tumemkamata. Sasa hivi tunangoja utaratibu ukamilike tu tuwafikishe mahakamani ili sheria ifuate mkondo wake. Yaani watu walivyokuwa majasiri, hawaogopi hata vyombo ambavyo vinawatendea haki kwenda kuviibia. Kwa hiyo huyu ameiba mahakamani na amekamatwa na tutamfikisha mahakamani. Na licha hivyo, kuna vitu vingine ambavyo pia inaonekana huyu mtu tuliyemkamata huku Songea. Unaona kuna kompyuta ile pale, kuna laptop hii hapo ndogo, hizi zote ni za huyo huyo. Na hiyo kama amezoea kupokea mali za wizi, huyu pia ni mpokeaji wa mali za wizi. Tunawataka watu waje watambue hizi laptop, hizi kompyuta zilizokuwepo hapa, ili tuweze kumfikisha mahakamani kwa ushahidi ambao ni mzuri.
Hapa tunaweka usemi unaosema aliyekutwa na ngozi ndiye mwizi wa mbuzi. Aliyehusika kununua laptop naye amekamatwa. Je, swali ni kwamba watafikishwa katika mahakama ambayo wanadaiwa kuivunja na kuiba? Hasujui, lakini cha kusisitiza ni kuendelea kufuatilia taarifa katika chaneli yetu ukiwa na majukumu makuu matatu: kulike, kushare na kucomment video zetu. Tupate kupitia Instagram, tunapatikana kama Daily News Digital underscore habari leo, Facebook tunapatikana kama Habari Leo na YouTube tunapatikana kama Daily News Digital. Mimi naitwa Maria Kalonga, ndiye ambaye nimekusogezea habari hii kwa siku ya leo.